Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumekaribia katika somo letu tena katika siku nyingine tena, eli ya mwaka mpya ndani ya 2018. Habari za mwaka jana. Ndugu zangu, tumekaribia tena na hapa naleteni somo, na somo hili dawa mnaiona hapo nyeupe hii. Hii sio chumvi. Hii ni dawa ambayo inaitwa nyota ya kimondo. Nyota ya kimondo ni dawa maarufu kwa wazetu wa kusini kule wanaijua, lakini kwa wazetu wa Mbozi wanaijua. Dawa hii kupatikana kwake ni tabu kidogo, kutokana kwamba sehemu zile zinalindwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilijaliwa kuweza kufika maeneo hiyo na kuweza kuipata hii nyota ya kimondo. Matumizi yake dawa hii. Dawa hii inaondoa maradhi, dawa hii inaondoa mikosi, lakini dawa hii unaweza kuomba chochote kile unachokitaka au unachokikusudia katika maisha yako. Inatumika kuogwa, inatumika kunywa, pia inatumika kwa kupuliza. Lakini hatari ya dawa hii, kama utaamua kuiarika sehemu zake maalum, una uwezo wa kufanya ubaya kwa mtu. Kwa hiyo hiyo elimu yake siwezi kuitoa, lakini hapo ilivyo unaweza kuweka kinga katika nyumba kwa kutumia mkumbi, sindano na mti wa mtopetope ambao mzizi wake umetazama kibla. Kimondo ni nyota ambayo inatembeaga juu na mara nyingi huwa inaanguka. Kwa Tanzania ilianguka Mbozi pamoja na Kusini. Ni wachache sana wenye kuijua elimu hii ya kimondo jinsi ya kutumika, lakini mimi nilipata bahati ya kuweza kuipata elimu hii na mimi ninawaleteeni nyinyi. Dawa hii ni nzuri, unaweza ukaomba mapenzi kwa mpenzi wako mpendaye kwa kupitia nyota ya kimondo. Kazi, upandishwe kazi, cheo, uongezewe mshahara kwa kupitia nyota ya kimondo. Kwa hiyo nyota ya kimondo ina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Naomba mchukue hilo na mjifunze. Dukani haiuzwi hii kwa sababu dukani wanahuni wanachanganya na dawa zingine, na ndio maana hii unaikuta dawa ya kipekee yake kabisa. Ninaomba usubscribe channel yangu, like na comment yako pia inahitajika ili kuongeza ufanisi wa watu waweze kufikia zaidi. Pia mnitie moyo kuweza kuwaleteni masomo. Tambueni kwamba si kwamba najitangaza biashara, hapana. Ila mimi nawaleteni masomo ili muweze kujifunza na muweze kujifanyia mambo mengine nyinyi wenyewe mkiwa nyumbani. Lakini pia ninaomba, natoa tahadhari kwa wale ambao mnanitafuta kwenye simu. Mimi sitoi pesa za majini, mimi ninatoa tiba. Kwa hiyo wewe ambaye unahusiana mambo ya majini, kuomba pesa sijui nini, naomba usinitafute kwa sababu mimi sihusiki huko. Na natoa tahadhari kwa wale ambao mnachukua namba zangu mnanitafuta kwa ajili ya shida zenu. Kama umetia nia ya kunitafuta, basi naomba unitafute nieleze shida yako. Ila sio unanieleza shida lako alafu unaniambia wewe sio tapeli, wewe sijui nini na nini, unaniuliza maswali mengi. Kusema kweli mimi sipendi. Na ndio maana ninaweka elimu hii naiweka wazi, sijaificha. Mwenye kuiweza haitumie. Mwenye kuiweza haitumie. Mwenye kushindwa watibabu wapo. Tafuta tibabu wakutibie. Wewe kama umeniona imani yako ipo kwangu, umeniridhia mimi, basi usiniulize maswali mengi. Elezea shida yako, elezea kadhi yako, nikusaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu. Kwa maana mimi sina uwezo wa kutibu, ila anayetibu ni Mwenyezi Mungu. Mimi naomba kufanyia kazi yako ili uweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Tunahusika na maradhi mengi.